أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika maudhui muhimu yanayosababisha misukosuko na matatizo katika nyumba ya ndoa ni maudhui ya tadakhulul walidain, wazazi wawili wa pande zote mbili, ima wa upande wa mume au wa upande wa mke. Haya ndio mazungumzo ambayo nataka tusimame nayo kwa kina na kwa upana ambao utawezekana kulingana na wakati tulionao. Masala ya wazee, masala ya wazazi na familia kwa jumla, na hasa hasa akhawati wakubwa, babake bwana harusi mfano au mume, mamake mke, mamake mume, babake mke, nduze mume ama nduze mke, hawa wana dauri gani katika nyumba mpya imezoundwa ya ndoa katika kuendelea kwake? Ukweli wa mambo, hatuwezi kuziambia familia zote mbili kwamba ndoa imekwisha, kila mai naekele na ndia yake, nyinyi hamuna dauri lolote katika hii familia mpya, na wachana nao sasa waishi peke yao. Hiyo si fikra makbuli, bali si fikra ambayo yaoana na neno la kuoana. Ikiwa tuliamini kwamba ndoa si mume na mke peke yake, bali ndoa ni famili mbili za wana. Kwa hivyo ikiwa ni famili mbili za wana, itakuwa ni jambo ambalo haliko sawa na maneno haya kuziambia famili kwamba hawa washaoana, wachaneni nao, nyinyi angalieni mambo yenu. Halitotimu. Kwa hivyo katika nyumba ile ni lazima kuwe na mkono wa wazazi wa pande zote mbili, bali ni lazima kuwe na mkono wa familia zote mbili. Lakini mkono ule wakati unapoingilia, ambao tutaweza kuwa ni tadakhulat, wanazuoni wamegawanya sampuli mbili. Wanena kuna atadakhulu liijabi, kuna na atadakhulu asalbi. Kuna wakati familia mbili zaingilia na zaweza kuteza dauri kubwa ambalo litaboresha na litachangia na litaifanisha nyumba ile mpya imezoundwa. Hapo tutawaambia mikono yao kuingilia yafaa, bali ni dharura na muhimu, bali ni wajibu.
Famili mbili, tukianza upande huu wa kwanza wa kuingilia kwa uzuri katika ndoa. Famili mbili, kama makumbuka tulipokuwa tuzungumza masala ya mume kumtaua mke na mke kutaua mume, tulieleza dauri la famili na wazazi katika kutaua. Na ni muhimu wampe ushauri ikiwa ni kijana mwanamume au ni kijana mwanamke. Kama vile walivyokuwa wana muhimu famili mbili ya kuteza dauri lao katika kutaguliwa mume au kutaguliwa mke, dauri lao katika kuiendeleza kushikana ile ndoa mpya na kuzitilia nguvu nguzo zake ni muhimu zaidi kuliko pale wakati wa kutaua. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo wa maisha ya ndoa wazungumzia watu ambao hawana tajriba yoyote, kama wanavyosema haithu naqsu fil khibra, kuna uzoefu, wana upungufu. Haithu naqsu fi fanni idarati al-usra, kuna upungufu katika fani ya kuiendesha familia, wote ni wapia na ulimwengu ule. Haithu naqsu wa qillatu al-ma'lumat, kuna upungufu, kuna uhaba wa maarifa ya mambo yanayohusu uwanda ule. Kwa hivyo wewe umetupa watu wawili katika uwanda ambao hawana experience nao, uwanda mpya, hawana maalumati ya kutosha. Engezea wimbi la kwanza tulilozungumza, tumenena na kipindi kile cha kwanza, kwa ukosefu wao au uhaba wa uzoefu na maalumati, ndipo mara nyingi kunapovundika ndoa kipindi kile. Hapa watu hawa wawili huwa wataka mchango mkubwa na wana haja kubwa ya mshauri, mwenye kuwashauri, mwenye akili, amezojaribu mambo, amezowapendelea wao kheri. Sharti wapate watu wenye kuwashauri wenye sifa hizi. Mwanzo wa kuoana hawana maarifa, kwa hivyo mwanzo wataka mshauri mwenye akili, amezojaribu uwanda ule, si mtu ambaye kwamba na yeye pia kama wao, amejaribu uwanda ule kisha awapendelea wao kheri, hata washauri kwa ajili ya kuvunda, hata washauri mashauri ambayo yatawasaidia. Hizi ni sifa ni muhimu, na sifa hizi ukiziangalia, ukijaribu, hakuna bora ya kuwapa kazi hii kama familia zao. Mume ni mshauri gani atakuwa bora kuliko babake au kuliko nduze wakubwa ambao washapita kwenye experience ile? Mke ni mshauri gani atakuwa bora kwake kuliko mamake au ndugu zake wakubwa wamezopitia uwanda ule, au mashangazi au makhalati? Family kwa jumla. Kwa hivyo ndugu zangu, kuweko family inayoelewa, family yenye akili, family yenye hikma ni neema kubwa kwa watu wawili wamezoana. Lazima waitambue wakiwa Mungu amewabariki wakwewa na sampuli namna hiyo. Ni leo ukaona ndoa kuna mume na mke, lakini nyuma yake kuna family yenye sifa hizi, basi ni neema kubwa watakuwa wamepata katika kuwashauri na kuwaongoza. Bali ndipo hapa tukanena haitoshi tu katika kutaua mke au kutaua mume, kumtaua mke kwa zipimo zake peke yake, kwamba yeye ana dini, ana akhlaqi, ana. Ni muhimu sana wakati unapotaua mke uangalie na famili iliyoko nyuma ya ule mke itaweza kukuchangia kiasi gani keshole ukihitaji mchango huu ambao wa kuiendesha ile familia. Hili ni muhimu sana. Kwa hivyo tuwaambia wazazi wawili, baba na mama, Ndugu wa kike na wa kiume, familia mzima, kila upande, maami na wajomba na mashangazi na makhalati, kwanza waiheshimu nyumba ya ndoa ya vijana zao ili wapate kuheshimiwa. Na wakati wanapoingia katika nyumba ile, waingie kwa nia ya kutengeza, na waingie wakiwa na msimamo si wa kulalia, waingie kwa msimamo wa kuitafuta haki, hata kama iko kinyume na kijana chao wa upande wao. Wakiingia waingie kwa akili, si kwa hisia, katika kutatua khilafu pindi zinapotokea, na wao wasiwe watakuwa ni upande wa zile khilafu, kwa sababu hakuna mtu atasihi kuketi kutatua ikhtilafu za watu ikiwa yeye uko upande mmoja katika zile ikhtilafu. Haiwezekani. Na mara nyingi wazazi wanapokwenda kuziingilia ikhtilafu za mume na mke, wazazi wa mume huenda wakatukua upande wa mume na wazazi wa mke wakatukua upande wa mke. Hakutaki kuangaliwa mkosa ni nani. Pale huwa family imekosa dauri lake katika kuleta suluhisho katika matatizo ya ile familia. Kwa hivyo ni muhimu wazazi walijue dauri lao, vipi wataingia kutengeza familia. Familia itaka damu. Mfano mambo mengi ambayo siwezi kuyaeleza hapa. Familia ile pia yaweza kupita kwenye misukosuko ya kiuchumi. Tumenena ndoa haiendeshwi kwa hukuku, ndoa huendeshwa kwa maadili. Mara binti za kukuilia, mume wangu bado mwenana, ameanza kuoa, mambo ya uchumi hayaweza kupanga na nini, pengine pato alonalo halitoshi. Binti atoke aenda kumshtakia mamake kwamba mimi hanipi kisawa sawa. Vipi pale zatakana familia ziingie kuidamu ile familia kiuchumi, sio kuitia moto mwanamke atamaradi kwa mumewe. Watu wamezoshikana, ziko familia kadhaa, ni zamani ni sasa, watu wameoana wakashindwa kupasua. Mara nyingine ukatoka baba wa binti akampa mume wa binti yake ampe binti yake, ili kuifanya ndoa ile iendelee isivundike. Wakati anapoona mume wake mwanangu ameshindwa kuiendesha hii familia kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya matatizo, hajapata kazi, akatoka baba kwa kuwa ana uwezo, babake mke akaishika nyumba kwa muda mpaka ikasimama, kisha akamwatia mwenyewe. Hapa tunaposema tunasema kwamba mume ametadakhal, baba ametadakhal tadakhulan ijabiyan, ameingia kwa maslaha ya ndoa, ameweka mkono wake kuiokoa ndoa. Lakini leo kuna wazazi waweza kuketi na binti yao, pengine hii Idi mwanamume amekwenda mbio, akia amemwetea mke wake kitambara au amemwetea mke wake viatu, pengine ule mwanamke kwa shangwe na furaha ametukua ile shani aloetewa anda kuionyesha kwa wazazi wake, akiingia mama apige kitunu, kitambara gani hiko? Kijana amesharidhika. Umwangalie mama anavyoziamsha hisia za binti yake kwamba bado mumeo hayakutendea, na akaupiga kibiriti sasa moto. Na pengine neno lile tulilomshopoka, ni kitambara gani hiko, likawa ndio sababu ya kuimaliza ndoa yote. Kwa hivyo wazazi pia katika hata kukomenti, mfano baba wa mke au mama wa mke wana mulahadhat kuhusu mume, ni sharti pia wajue namna ya kumwelezea kijana chao. Na wazazi wa mume wana mulahadhat kuhusu mke, ni lazima pia wajue ni uslubu gani watautumia kueleza. Hapa ndipo mahala ambapo tunataka tuwe na tahadhari. Hono ni upande wa kwanza. Upande wa pili, atadakhulu salbi, Wazazi wanapoingia kuivunda nyumba sasa, au familia kwa jumla na ndugu. Kwanza tutaka tuelewe hitilafu nyingi ziliyoko kati ya mume na mke, kulingana na utafiti umezofuatiliwa, percentage kubwa zina mikono ya familia ya upande hunu na ya upande hunu. Ima moya kwa moya wao ndio wamesababisha, au lilikuwa dogo wao wamelikuza mpaka likavunda, lilikuwa lisivunde. Nyingi katika ikhtilafu ziliyoko utapata basamat, fingerprints za wazazi ama ndugu ama familia kwa jumla katika tendo lile litakalokutokea la ikhtilafu kati ya mume na mke. Kwa nini? Hapa taka wazazi ndio fahamu sana. Kwanza, wazazi wana tabia ya kutoshiba kwamba kijana chao si kijana tena. Hii ni tabia ya wazazi, na tabia hii huwetwa kwa mahaba, haietwi kwa chuki. Lakini waweza kukipenda kitu ukitojua namna kukipenda ukakiharibu, ukakidhuru katika filhali ya kwamba wewe wakifanya nini? Wakipenda. Mtu ukidhuru kitu kwa kukipenda, kwa kutoelewa, akipe vipi mahaba yake akakipa makosa. Leta amani sasa. Kwa ni mtu mzima na ndevu zako na pengine umeyukuna wewe, lakini kama nyuma bado baba uko, kama nyuma bado mama uko, utaona wakufuete kwa baadhi ya tafasil ambazo kwamba sasa yao wewe walikuwa wakuatie maisha yako wewe mwenyewe. Mpaka sasa nakwambia wewe umekula, hula uzuri siku hizi. Ni mahaba ya wazazi yale, ni kite. Lakini kite kile sasa huenda kikawapa imani wale wazazi kwamba vijana zao bado wakalizijana. Yeye hukuona wewe ni ule ule alikuwa akikupakata, ule ule alikuwa akikushika, huyu kutofautisha lema na zuri. Yeye bado katika fikra zako, lau ana uwezo pia kukuangata siku zote alikuwa hukuangata pia akautembea nao kwa mahaba alionayo mama na mzazi. Lakini watu watakawajifundishe kupitia wanyama, aina yoyote ya wanyama wana stage fulani ya kuyea. Ikifika wakati wa kujitegemea, huwatwa mtu akajitegemea mwenyewe. Sineni tuwe sawa na wanyama kwa maana hiyo, lakini ni ghariza ile tutakayoangalia. Tunahitaji ushauri kutoka kwa wazazi, tunahitaji damu wakati tukipata matatizo, lakini sio wazazi wamfuate kijana fi kulli saghiratin wa kabira, kila kubwa na toto, mpaka ataka kununulia nguo mke wake zaidi mtu, mpaka ataka muulize baba au mpaka ataka muulize mama. La, ataka kutukua maamuzi ndani ya nyumba mpaka yatoke kwa baba na mama. Mwanamke kuna saa nyingine mama ndio huamua mkeo atavaa nguo gani, na wewe wataka si nguo ile ni ile. Kushatokea kesi hizi, mume na mamake mke hutetwa nguo gani atavaa mwanamke. Ule mama humwambia mwanamke, hii itakupendeza zaidi, huyu itakutoa uzuri, mumeo ataipenda. Mume mimi siipendi hiyo, mimi nitaka hii, na mpaka kaita ikhtilafu mambo haya ndani ya majumba. Hii ni kutoelewa. Mama yamhusu nini yeye nguo zamani mwanamke hamvalii yeye, amvalia nani? Mumewe. Kwa hivyo mumewe ikiwa mwenyewe huona raha hata kuvaa gunia, muate avae gunia ikiwa handasa zake ni hizo. Wewe watakwenda kufardhi dhauki yako, watakwenda kufardhi testi zako kwa wewe kuhusu nini kama mama, kuhusu vazi la binti ambao atakumvalia mumewe. Haya ni miongoni mwa matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wasema wanazuoni sulta, wazazi hawataki kuiona sulta yao imeondoka kwa vijana zao. Baba na mama wa mume wataka kubaki siku zote wao ndio wamemtawali yule kijana, na mama na baba wa mke wataka kubakisha sulta yao. Kuna baadhi ya mamama mpaka huenda kuingilia barnamiji ya upishi ndani ya majumba ya vijana zao, ambao mafrudh mke niye na mumewe ndio wakariri tutakula nini leo, Au amuulize mume, umetamani nikupikie nini hiyo? Lakini kuna baadhi ya mama wazazi watakwenda kumlazimisha mke chakula cha kupika cha kumpikia mume, na pengine mume wake akiangalia mezani atukendia ende zake asikile, hakipendi chakula kile. Lakini mama yeye atakuwa akitoka msikia raha, sicho upendacho wewe ndicho apendacho kila mtu. Hizi zote iko katika tabia ya fardhu sulta kutoka kwa wazazi, na hawataki kufika wakati wakaona kwamba hawa jamaa sasa wawate waishi maisha yao, wawate waishi katika istiklali yao. Kisha katika hatari nyingine inayotumiwa na wazazi, na ni madhambi makubwa sana, wanapoitumia radhi ya wazazi kuvundia ndoa. Yako sana mambo. Fika wakati yatumiwa haki takatifu katika Uislamu ambayo ukifuata Qur'ani kila ikitajwa haki ya Mungu ya pili yake hufuata haki hii. Baada ya haki ya kumtii Mungu ni haki ya nani? Ya kuwatii wazazi. Haki takatifu. Wa awsayna al-insana biwalidayhi, sio kule baada ya Mwenyezi Mungu amwambia alla tushrika bi shay'an wa bilwalidaini ihsana. Kila akitaja kumtii Mungu baadaye afuatilia kwambia fanya nini? Watii wazazi. Wazazi wakaja wakaitumia haki hii takatifu kwa interest zao, kwa ile sulta yao watakao kuibakisha, wakawa huoanisha wakiatanisha, huoanisha wakiatanisha, na huja ni ushishie radhi kama karata mkononi au kama cheki ambayo yeye hatosaini mpaka mwanzo kuwe hivi. Haya ni makosa na ni madhambi wayafanya, kwa sababu kwa kadri ya kijana amevyoamrishwa kuwatii wazee wake, ndivyo kwa kadri anavyoamrishwa mzazi kumfanya mwane amtii na kutosababisha kutotiiwa. Usitukue hatua ambazo zitamfanya mwana kesho akwambie la baba, sifanyi, kwa sababu umetusa mipaka yako. Wakati umeshika radhi, wamwambia kijana chako mwanamume, muate huyu mwanamke, na ukitomuata mimi nitakutolea radhi. Hapo wewe umempa nafasi kijana akwambie sitaki, na madhambi ya ile sitaki yako wewe si ya kijana, kwa sababu wewe umeitumia haki mahala ambapo si pako. Na kwa kadri Mungu anavyoitambua au anavotambua mafungamano ya ubaba na ujana na au mama na kijana chake na umuhimu wake na kila mmoja mtii mwenzake, ndivyo kwa kadri ya Mungu anavotambua mafungamano ya ndoa baina ule kijana. Umuhimu wa fungamano hili halitoi leseni ya kulivunda fungamano hili la pili. Uzito wa taa ya baba kutoka kwa mwane, kwa kadiri hizo hizo ndio uzito wa mume na mke na haki zao pia zitungwe. Sio kwa maana wewe kama baba una haki ya radhi, kwa hivyo kwaweza kuvundwa haki za wengine. La, hurriyatuka tantahi indama tabda'u hurriyatu al-akharin, uhuru wako wakomea pale panapoanza uhuru wa wenzako. Kwa hivyo baba ana uhuru, ana toa yake, ana mambo akimwamrisha kijana lazima atii kabisa. Nataka nifahamike vizuri sana, toa ya baba ni mzito, toa ya mama ni mzito. Panda panda, shuka shuka, wasikize wazazi, lakini kwa sharti ngapi? Mbili. Kwanza, alla takuna ta'atuhum fi ma'siyati al-khaliq, isiwe kuwatii wazazi ndio wamwasi Mungu, kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna nafasi ya kumtii kiumbe ikiwa wamwasi nani? Mungu. Hiyo ya kwanza. Pili, isiwe taa yao italinda haki yao ivunde haki za wengine.
Isiwe taa yao italinda haki zao wazazi, ivunde haki za wengine. Mathalan, mimi kama mume huku nina mke na huku nina wazazi. Kwa kadri ninavyokuwa na majukumu kwa wazazi wangu, ndivyo kwa kadri ninavyokuwa na majukumu kwa nani? Kwa mke wangu. Na majukumu haya yote mawili yatoka kidaka kimoya. Si kwamba haya yatoka kwa Mungu, haya yatoka kwa shetani. Ha, yote yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hapa kama ni haramu na hapa ni haramu, hapa kama ni wajibu na hapa ni wajibu. Kwa hivyo hawezi babangu kuniambia mimi vunda haki ya mkeo kwa ajili ya kumtii yeye, hawezi, kwa sababu hukuku zauja pia ni wajibu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yako matatizo haya sana wakati wazazi wa pande zote mbili wanapotumia radhi au taa ya wazazi kwa min ajili ya kuivunja ndoa. Haya ni makosa wazazi wanayofanya. Ikiwa kujenga huwezi na kuvunda, usivunde. Yani mathalan wazazi wameshindwa kuisaidia, ina matatizo familia, isaidieni, imeshindwa, watieni wenyewe watatue, msiongezeni nini moto. Hapa ni mahali muhimu sana, nataka wazazi wapaone. Tatizo lingine, tuko hapo hapo kwa wazazi, kutoa makao au himaya. Famili zote mbili, katika makosa makubwa yanayofanywa ni kutoa himaya au makao kwa mmoja kati ya watu wawili waliooana wakati wanapoasi. Baba na mama wa mume, wakati kijana chao mwanamume anapoasi kwenye ndoa, anapomdhili kijana cha watu au kutomtekelezea haki zao, wakawa wao watampa himaya. Hii tunayankua pia ni katika kuingilia makosa mambo ya familia kutoka kwa familia. Au kijana mwanamke anapofanya makosa, jana amekimbia kwa mumewe, wazazi wakatukua hatua ya kumpa himaya, huwa wachangia kiasi fulani kuivunda ile ndoa, au ala alaqali wachangia kuyapa ukiukaji wa sheria kuupa nguvu, kwa sababu mtu anapoasi, anapobaki ni pweke, huona shida na dhiki, lakini anapoasi akapata himaya, tena himaya ya watu anaowaamini waweza kumpa himaya, kumpa ushujaa kuendelea kuasi. Sineni kwamba binti yako amekuya nyumbani, amekwambia mume wangu hunipija, umtoe tumregeshe nyumbani. Siko kwenye mada hiyo, mimi nataka tufahamiane vizuri sana. Lakini kama mzazi kuwa mkweli, tukua hatua za kufuata kweli huyu. Maanake pia kuna baadhi ya vijana hudhulumiwa, kuna baadhi ya vijana wa kike wanyanyaswa na wakasubiri katika kunyanyaswa na waume zao mpaka wakashindwa kusubiri, wakakimbia yale mateso. Sehemu ya kidara mlango, mwambie guu hilo hilo uloilia rudia. Humyu wewe mtoto wako kule una shida? Una shida gani anayoipata? Lakini kaa usikize, uangalie ukweli wa maneno yake, kisha uyafuatilie mambo, umregeshe kwa mumewe ikiwa mwaweza kusuluhisha. Lakini sio kumpa himaya, kwa sababu wewe wampa himaya mwanamke ambao Qur'ani yamuita nashiza. Mwanamke nashiza ni mwanamke ambaye kwamba hata sisi Kiswahili na nashiza, sio shini, lakini yenyewe ni nashiza. Nashiza ni mwanamke amezokimbia au akatoka taani kwa mumewe. Ule mwanamke huitwa nashiza, na ule mwanamke huwa uko katika maasi ya kipindi kile, kila dakika na kila nukta yuwapata madhambi kuwa huko nje ya taa ya mume wake. Kwanza.
Pili, mwanamke ule aliotoka kwenye taa ya mume wake, mbali kwamba yeye uko kwenye maasia, sharia humwangushia haki zake zote ambazo alikuwa hapoi na mumewe hapoi kipindi kile, kulingana na sharia. Wewe amekimbia, amekwenda mkiti kwao miezi 6, miezi 7, siku atakapokurudi hawezi kudai madai yoyote katika zile miezi 6 au miezi 7, chakula chake, matibabu yake, nini, zile tulizoziita nafaka. Hapo nafaka automatic yafanya nini? Yaanguka, kwa sababu ametoka taani kwa mumewe, amekuwa na shida. Sasa wazazi wataka waelewe wampa himaya nani. Ni kama mtu amejepa mahala, wewe umemfungulia chumba umemsita. Hakuna tofauti baina ya dhambi hili na hili. Ni mtu amefanya zisanga huko amekimbia, wewe umemfungulia nyumba yako umemsita. Ndio maana ya kumpa himaya ule anayekimbia kwa mumewe bila sababu ya kimsingi. Na vile vile wazazi wa wanaume wakati wanapomuona kijana chao mwanamume amdhili binti ya watu, amnyanyasa binti ya watu, wasitukue hatua za kukomesha, bali wakawa waendelea kumpa himaya yule na kumsaidia wakati akipatikana na matatizo yote au mashtaka yote, wako tayari kumsaidia. Wakati ule watakuwa pia wao wafanya makosa, kwa sababu wasaidia dhambi ambayo yafanyika mahala kama pale. Hizi ni katika sampuli ya matatizo yanayoletwa katika majumba kupitia kuingilia familia kwa jumla. Nyingine, wazazi, baba na mama, mashangazi na makhalati na akhawati wakubwa au wanaume ndugu wa bwana harusi au wa bibi harusi, tungeni sana na kuwachambua wale ile vipimo ama kutoa mapendekezo ya kuvunda. Na haya hata marafiki pia mimi naweza kunena yao, si familia peke yake, ingawa sisi tuko kwenye topic ya familia, lakini mkiwa kama marafiki, especially ikiwa mumefika kwenye urafiki kwa kadri mtu rafiki yako aweza kuja kukueleza matatizo ya nyumbani kwake, na pengine akawa atategemea mulahadhati zako utakazokutoa. Mtu ataka awe na hadhari sana ni mulahadha gani ataitoa kwa maslaha ya ile nyumba na maslaha ya wote wawili. Wakati na mimi sana inaiona iko kwa wanawake zaidi kuliko kwa wanaume. Hii ya kwanza nataka kuizungumza. So mwanamke ni mtu Mungu amempa tabia ya kutamali tamali sana. Sisi hapa tunaweza kuwa tumeingia hapa msikitini tukatoka, pengine tukisikilia pale, mimi nikakuuliza kweli fulani ulimuona darasani huko? Kaniambia kama nilimuona alikuwa uvenguo gani? Hata sikutamali uvenguo gani. Hata sikutamali kwa uvekandu, uve suruali, shati gani, ni rangi gani, hatuko kwenye vitu hivi. Lakini inshallah taala lawe sasa mpate mwanamke atoka kupamba, kisha keti umpe masikio akuelezee kila mtu alikuwa uvenshono gani na kitambara gani na paipini ilikuwa imetiwa iye na sliti zake na pliti zilikuwa zimeandaiye, atakuhesabia mpaka mfungo wenyewe. Na ikiwa kulikuwa kuna wanawake 500 600 pale, utamwona ameshika watu kadhaa wale muhimu kwake hawatakaa, kwa sababu apenda kutamali. Na kupenda kwake kutamali ni sifa mzuri, si sifa mbaya, kwa sababu ndio humfanya akereke. Akiona kichaka pale nyumbani atakitunda akiondosha. Wewe waweza kuwa never mind, hata na wewe tausha kesho hizo inshallah, mpaka Idi itapiga deki. Wewe unao ile sifa ya kupuuza. Sasa ule mwanamke ana ziungo Mungu amempa vizuri na zina dauri katika maisha, lakini zikitumika makosa ndo huenda matatizo. Ile kutamali ya ni kitanda yao nyumba itunde. Sasa wanawake utawaona siku zile ule kijana chao ameoa mwanamke, wanawake wa upande wa mume huwa nafikiri wakisoma paka mwendo ule mke wa kijana chao, paka namna kila namna atafunao mtafuna yeye. Sasa Mpaka wakataka kuyua. Kama mimi nimeshawahi kusikia kesi moja, usikia mama hupiga mayowe, mama wa mume hupiga mayowe kwamba mume na mke hulala mpaka saa 4 asubuhi. Kaomba sana wewe kugera nini? Mwanamke ni aibu kulala kutokewa na yua. Kamwambia si ikiwa mumewe ameamka alfajiri ataka chai, ikiwa mwanamume mwenyewe pia hayaamua kuamka mpaka saa 4, mkukerea nini wewe? Sasa kuna wanawake wamezoea ataka saa 12 chai imewekwa mezani, si ikiwa uko mwenye kunwa. Utasikia intiqadat kutoka sasa, hulalizanywa mpaka saa 3. Na si kwamba hulalamika hawa swali alfajiri, yeye aliko kwenye kusali alfajiri, Sio kwamba tu hupiga mayowe kwamba hulala mpaka saa 3 hawaamki kuswali alfajiri. Hulala mpaka saa 3 mwanamke, yani mwanamke ainuke aketi kitini amgoje mume wakati atakapokuamua kuamka saa 4 saa 5, lakini awe kushishia kikombe cha chai, ngoja ono ni utumwa, ono si uke na mume. Mwanamume mwenyewe ataka mume mkewe wabaki kitandani mpaka saa 3 mpaka saa 4, wewe la kukera nini kama mama? Sasa utakuta katika kutamali kwao huenda wakaanza kutoa intiqadat, ule spin kadhaa. Sasa zile intiqadat ule kijana chenu wa kiume anavozisikia zile intiqadat, yani kumchambua, kumkosoa ule kijana, wewe pengine wazinena tu, huenda zikangia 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 mpaka kisha ule akabuni fikra kuhusu ule mkewe. Na vile vile sasa upande wa nani? Wa mke, wakawa waketizie wa mwendeme mume mpaka sampuli afanya ukazi, hukupatia senti ngapi mumewe? Yeo tumepata habari huko amepata kazi nzuri, yeo kulikuwa kumeingia shehena, yeo kumeingia kadha, wakawa mwendeme mpaka kumtunda na namna apata kazi na namna pato lake lingialo. Hii makosa sana, hili ni makosa. Au baadhi ya wazazi waketizie wakawa humsukuma kijana wa kike kumwengeza mume majukumu tu, wao ni iktirahati tu kila siku. Tena huzieta iktirahat kuandia ati kwamba wao waipenda sana ile nyumba na wataka kuiboresha ile nyumba na wataka kuifanisha ile nyumba, lakini kwa upande wa pili iktirah ambao nde imevishwa nguo ya dhahabu ndani ni mtaimbo uvunda. Utaona wallahi sitting room yenu imependeza, kwani humwambie mume wako kununua sofa set hapa? TV hii ni haikupendeza kwenye sitting room hii. Maana mama humpa ushauri nani? Mamake. Nini ile TV ya shilingi 12,000 au ya 9,000? Hapa likitaka ile nchi sijui 20 na ngapi. Kijana amestukua fikra, akiingia wewe umeingia usiku mumeo, mara ukisikia nshindo tu kumeingia kutaka na TV, huyu zimetoka wapi fikra zile? Fujo fujo fujo, pengine baruti aliyoitia nani? Mama. Kisha ule mwana awapwe ende nyumbani apakate mikono, wewe huangaliane yeye na mamake, na utamwona mama amesona kuyaona yale. Ndipo pale uambiwapo baadhi ya wazazi huwa mahasidi ya vijana zao bila ya kuelewa. Kwa hivyo pia ukiwa kama mzazi, wakati unapomshauri mwana awe mwanamume au mwanamke, hakikisha ni ushauri watembea sawa na uwezo wa ile familia na uwezo wa ule mume aweza kufanya mambo haya, na ushauri ule utakwenda kujenga, hautakwenda kufanya nini? Kuvunja. Haya ndiyo ambayo nimeyafupisha kuhusu tatizo linaokabili ndoa, lakini mara hii linatoka nje, halitoki ndani ya mume na mke, latoka ima kwa wazazi huku ama kwa wazazi upande hunu ama kwa ndugu ama kadhalika kwa upande wa familia. Mada ya mwisho sasa, ambayo kulingana na darasa si mwisho kulingana na ndoa, kama nilivyowaambia jana, kuna mambo mingi nimeyakatakata, wakati ulikuwa huniwezi. Nimependa tu tumebakisha siku moja kwa sisi, insha Allah taala kesho huwa ndio tukifunga darasa, na tarehe 29 sisi huwa kila mtu huangalia mambo ya kwenda kuangalia mwezi kunini, utakuwa hatuna darasa. Kesho insha Allah pia tutakuwa na darasa moja tu, hatutakuwa na madarasa mawili.
Tutakuwa na darasa ya tafsiri peke yake, ili tubakishe kama dakika 15 20, tutasoma kisomo kisha kumaliza darasa. Pengine tutamaliza mapema kesho saa 12 baada dakika 20 au 12 kasorobo. Tuweke masomo kidogo, tuwasomee wazazi wetu wote waliotangulia katika Darul Akhira, ili na sisi tuwatunukie kitu katika mwezi huu wa Ramadhani. Insha Allah Mwenyezi Mungu na wao awanufaishe kwa saumu na kwa hizi amali tunazozifanya, ikiwa tutatunufaisha na sisi. Maudhui niliyobakisha ni maudhui ya talaka, ambao ndio suluhisho la mwisho wakati kukishindikana masuluhisho yote. Insha Allah Taala kesho ndo nitaka kuizungumza talaka peke yake, ingawa ni ndefu, nitajaribu kuifupisha. Kwa nini kuwe na talaka? Ni nani mwenye haki ya talaka? Na je, mwanamke aweza kuwa na talaka? Na ni sababu gani za kimsingi zaweza kuifanya ipatikane talaka? Na ni sababu gani za kiupuzi ambazo huitoa talaka bila ya misingi? Haya insha Allah Taala itakuwa mazungumzo ya kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.